Acha.
Shetani, umeanza kujipata sasa.
Ndugu mwandishi wa habari, vitu vinavyofurahisha duniani si sukari, sio bilioni 10, sio mabilioni, sio nani. Kitu kinachofurahisha sasa hivi duniani si mwingine, namba 9 huyo hapa, nani? Dube. Hata mwana Yanga yoyote yule sasa hivi ukimpa milioni 200 na Dube, nani bora kati ya milioni 200 na Dube? Nani bora?
Dube.
Dube. Natakeni niwaambieni ukweli. Dube alikuwa amerogwa. Na mimi naongea Kiswahili chenyewe. Wamemroga wana Yanga, tumehangaika misikitini, kanisani tumemwombea Dube. Ule uchawi wote tumerudishia Ateba, sasa hivi anakosa magoli. Sasa Dube atachowafanya kila timu ananyanyasa. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Sio Ateba mfupi, kinu chenyewe kirefu. Wana Yanga oye! Dube oye! Ogopa.
Bana, kabla ya picha za Dube kuonekana naombewa, Ateba pia alikuwa anaombewa huko.
Ateba ni mtu yeye kajiroga mwenyewe. Ateba anapiga mpira kwa ajili ya mademu wa kibongo wamuone mzuri, lakini Ateba hamna chochote. Na kuambia kaka, mimi sio naweka comedy.
Goli mbili.
Hadi Shilole penalty anaweza akafunga.
Goli mbili jana.
Usije mkafunga penalty mkajiona kwamba mna seka. Wewe mwenyewe hapo sibigi penalty unashindwa.
Goli mbili.
Mtu anaotafuta mwenyewe kwa vichwa, huyo ndo mchezaji namba 9 ambayo haijawahi kutokea duniani. Hamna cha Ronaldo Dreamer wala Ronaldo, ni Dube engineer. Asanteni kwa kusajili huyo mtu, wewe ndo baba. Na kuambieni ukweli.
Maneno yote haya ni mechi moja tu Dube ndo
Kaka kule nani kafanya nini Kongo? Kampiga tubwi, kaja hapa tubwi, goli ngapi? 3. Na wandioni tena. Dube asipochukua kiatu, na wekeni hadi. Dube asipochukua kiatu cha ligi ya ndani, asipokuwa mfungaji bora, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wasiniogope, wachukue vikombe vya kahawa vitano waweke kwenye kinu, wavitwange, waweke sumu ya panya William wa Simba, wavitwange vikombe vya kahawa kwenye kinu, alafu waweke maji, wakoroge, waninyweshe mpaka nife.
Hiyo kahawa hiyo. Nipo.
Nikiwa natoa shahada nasema au Mungu wangu nisamee, wakunje kidole kikacha.
Wewe.
Hata kuwa ananizika shehe akisema marehemu shetani Mungu kofi. Mamangu akisema omwana wange bojo bamuita kofi. Mwanangu Rabi akisema baba baba bamuita kofi. Lazima Dube achukue kiatu. Sisi sio koro.
msimu huu au msimu gani Dube anachukua kiatu?
Msimu huu anachukua kiatu. Dube ana goli ngapi sasa hivi?
Tatu.
3. Linalofuata ngapi? 3. Kila timu ikija Dube ni goli 5. 5. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Kibudeni sa paralyze kichwa kabisa, yani avunjike hata miguu. Hii ndio Yanga.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje? Ah, wewe unasemaje?
Mtani,
Ah, ngoja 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 ngoja. Shetani, wewe unafahamu. Wewe unanifahamu sawa? Kwamba jana Ateba kapiga goli mbili bila. Si unadhuri eh? Penalti sio goli.
Mwache. Mwache.
Penalti sio goli. Kwamba wameenda kwa mchungaji mmoja, wameombewa wote.
Sasa mwache.
Na wote wameanza kufanya vizuri. Sasa unapoongea unasema kwamba Ateba sio mfungaji, unakosea. Unanivunja heshima. Ateba mpaka sasa hivi ana goli 5. Sawa?
Sikiliza.
Sasa jamani, Yanga na pombe ya Ngomani ni kitu kimoja. Yanga na pombe ya Ngomani kwa sababu gani? Pombe ya Ngomani haina ufundi. Kila mmoja anichotea tu pombe. Yanga sasa hivi haina uziwizi. Yule kipa ni panzia ile, unafahamu?
Kaka, namjibu swali. Subiri.
Naomba
nakuuliza kuhusiana na kipa yule.
Kipa ni panzia ni.
Namjibu swali.
Ah, nijibu.
Ngoja kwanza, ngoja subiri.
umekosea.
Unajua
Unakosa nini?
Sikiliza, msemaji wako akasemaje?
Msemaji wangu.
Mchezaji striker moja ameenda kuombewa ndio anafunga, sio? Sasa wewe Ateba alifanyaje? Kwa mnachanganya mambo mangapi? Mbona mnatuletea, mnatuchanganya?
Haihusiani, haihusiani.
Wewe ngoja, ngoja, mnatuchanganya.
Haihusiani. Ngoja, Ngoja sina nini?
Ngoja. Brother, sikiliza.
Unasemaje?
Ngoja, unajua kuna timu, umenielewa? Hizo goli tatu anazoongoza kwenye ligi. Sawa, goli tatu kapiga kwa penalti huyo Ateba.
Sio goli, sio goli.
Ngoja sikiliza bwana.
Hizo sio goli.
Goli tatu kapiga kwa penalti. Goli mbili ndio kapiga zile ambazo tunasema za clear chance. Umenielewa?
Watu wa Yanga wanaongea sana lakini soka hawajui.
Lakini hizo goli tano alizozipata zikiwepo mojawapo zile alizoenda kuombewa kwa mchungaji. Unajua sisi watu tuna akili, tunamshauri oya, wewe ni mchezaji mkubwa umetoka nje, acha kwenda kwa waganga, acha kutembea tembea huko kwenye vimbwanga, njoo huku ombee, cheza mpira uonyeshe.
Jibu swali. Ngoja nijibu swali. Jibu swali. Ngoja jibu swali langu kwanza huyu.
Ndio hicho ambacho jana wamepata pointi tatu kwa kupitia nini? Mchungaji. Bila mchungaji,
Sawa.
Kwa hiyo na nyinyi pointi zenu tatu za leo za mchungaji.
sisi ni watu wa Mungu, tunamjua Mungu, ndio maana tunaenda kila siku ngawa sisi.
Za uganga hizi. Za uganga. Magoli yote ya uganga yale.
Brother, nataka nirudie, nataka niseme, nilishasema sana, hao watu tunaelekeza, ila vichwa vyao ni vigumu.
Magoli yote ya uganga.
Yaani kuanzia msemaji, benchi lao la ufundi, sijui kamati yao, sijui nini, kila kitu ni vichwa vigumu. Waje hata kwangu niwape maarifa.
Kaka.
Sawa, tumalize.
Umesikia? Nataka nikwambie, umenielewa? Hao watu sawa, walivyoanza wao kucheza, umenielewa? Tukawaambia ligi inaenda taratibu.
Kuna wakati maisha mpira kwa mchezaji anakuwa kama mwili wa binadamu.
Leo umeshinda ngapi leo?
Ngoja taratibu. Umenielewa?
Umeshinda ngapi leo?
Unakuwa kama mwili wa mgonjwa wa binadamu. Kuna wakati unaweza ukafeli kwa kuna hali fulani unajisikia, kesho ukitibiwa unakuwa sawa. Ndio haya ambayo umeyaona. Mwisho wa siku sisi tulianza kuonyesha bwana, sisi ni watu ambao tunajali, tunamtanguliza Mungu. Tulianza kutoa misaada. Si uliona? Wao walikuwa wanaamini sana miungu mitu huko. Wanaenda kwa waganga, wanasafiri.